Tetesi za uhamisho nchini Kenya. Dirisha la uhamisho nchini Kenya lilifunguliwa Juni tarehe 26, litafungwa ifikapo Agosti 21 kabla ya msimu mpya kuweza kuanza Agosti 26 wa mwaka 2023-24, ikiwa ni FKF Premier League. Hii ni WalkWithSagini, tetesi za uhamisho. Twende nalo. Tuanzie klabuni Police FC ambapo mkufunzi wa klabu hiyo Francis Baraza ameiomba uongozi wa klabu hiyo kumweka ndani kocha wa klabu ya Nzoia Sugar Salim Babu aje kama naibu kocha wake, manake msimu mzima hajakuwa na kocha msaidizi ambaye anatajika katika soka la Kenya. Wawili hao Baraza na Babu wamewahi kufanya kazi pamoja kwenye klabu ya Sony Sugar miaka 17 iliyopita, wakati Babu alikuwa kama mchezaji naye Baraza akiwa kama kocha mkuu klabuni Sony Sugar. Tutimkie Mombasani klabuni Bandari FC ambapo baada ya kusema kwamba hana nia ya kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo, Twahir Muhiddin sasa hivi amegeuza meza na kusema kwamba amechukua nafasi ya kocha mkuu kwa mkataba wa kudumu klabuni Bandari FC baada ya kurithi mikoba yalikuwa kocha klabuni humo Bandari FC Anthony Modo Kimani aliyefurushwa mwezi Mei mwaka huu. Klabu hiyo pia ya Bandari ipo mbioni kusaka huduma ama sahihi ya kocha klabu ya Nzoia Sugar Salim Babu aje kumsaidia Twahir Muhiddin klabuni Bandari FC. Bado klabuni humo humo Bandari ni kwamba forward wa klabu hiyo ya Bandari Benjamin Mosha Murimi ameondoka klabuni humo baada ya kuwa nao kwa takriban miaka 6 akijiunga nao kutoka klabu ya Sony Sugar. Hii ni baada ya mkataba wake kutamatika mwishoni mwa mwaka huu. Benjamin Mosha huyo pia amechezea klabu ya Muhoroni Youth kabla ya kujiunga na Sony na kisha kujiunga na Al Bandar, lakini ajabu ni kwamba mwaka huu Mosha hajachezea klabu ya Al Bandar. Tutimkie zetu klabuni AFC Leopards ambapo beki wa klabu hiyo Robert Mudenyu yuko wazi kujiunga na klabu yoyote ile ambayo ina nia ama inamezea mate huduma zake kama mchezaji. Hii ni baada ya mkataba wake kutamatika klabuni AFC Leopards, manake inafikia kikomo kwa siku chache zijazo. Beki huyo awali amechezea Muhoroni Youth na pia klabu ya Sony Sugar. Winga wa klabu hiyo ya AFC Leopards Cliff Nyakeya pia naye huenda akajiunga na klabu ya Shabana ambayo imepandishwa daraja kuingia FKFPL msimu ujao kutokea NSL, na ni kwamba winga huyo mwenye miaka 28 awali amechezea vilabu kadhaa ikiwemo Al Nassr ya Misri, Gor Mahia ya Kenya na Mathare United. Na sasa tuangazie mabingwa wa msimu huu wa FKFPL Gor Mahia, mabingwa mara 20 wa ligi kuu soka Kenya, Sirkal Kogalo. Aliyekuwa kocha msaidizi wa klabu ya Gor Mahia ameiomba klabu hiyo kumsajili kiungo kati wa timu ya Kariobangi Sharks Tyson Otieno ambaye ndiye kakake mkubwa kiungo kati wa sasa hivi wa Gor Mahia Austin Odhiambo. Lakini pia klabuni humo mwenyekiti wa klabu hiyo ya Gor Mahia Dickson Otieno Ambrose Rachier amesema kwamba msimu ujao watamruhusu kocha Jonathan McKinstry kusalia kama kocha mkuu msimu ujao. Rachier pia amesema kwamba atajiuzulu kutoka kwenye siasa za vilabu ifikapo mwishoni mwaka kesho baada ya muda wake wa mwisho kuweza kutamatika klabuni humo. Manake Rachier amekuwa mwenyekiti wa klabu ya Gor Mahia tangu mwaka 2008 na ni kwamba ameongoza Gor kushinda mataji 8 ya soka la Kenya tangu alipochukua hatamu za uongozi kama mwenyekiti wa klabu ya Gor Mahia. Legendari wa klabu ya Gor Mahia Jerry Onyango amejiuzulu kutoka kwenye nafasi ya kocha mkuu wa magolikipa klabuni Kariobangi Sharks, nafasi ambayo ameimiliki tangu Februari mwaka 2022. Kumbuka kwamba pia Jerry Onyango pia yeye ndiye kocha wa magolikipa klabuni ama kwenye timu ya taifa ya Harambee Stars humu nchini. Na je, kwenye kambi ya Simba wa Nairobi kuna nini? Mshambulizi Kelvin Etemesi anatafutwa, anamezoa mate na vilabu kadhaa ikiwemo AFC Leopards, Ulinzi Stars pamoja pia na FC Talanta. Mchezaji huyo ambaye awali alichezea klabu ya Kangemi All Stars alifunga magoli 12 kwenye kipindi cha pili cha msimu uliokamilika. Lakini pia klabu hiyo ya City Stars pia nayo ipo mbioni kumuongeza mkataba mpya klabuni City Stars. Lakini nahodha klabu hiyo ya City Stars Anthony Kimani alistaafu soka rasmi wikendi iliyokamilika. Ligi ilipokamilika pia ni kwamba Anthony Kimani huyo alichezea klabu ya City Stars mara mbili tofauti akicheza jumla ya mechi 284 na pia awali alichezea klabu ya Sofapaka kabla ya kuchezea Bandari na kisha kuichezea City Stars mara ya mwisho. Taarifa kama hiyo ya kustaafu soka pia ipo klabuni Bidco ambapo mshambulizi wa klabu hiyo ya Bidco United ni kwamba Stephen Waruru alistaafu soka yake rasmi weekend iliyopita katika mechi yake ya mwisho dhidi ya Wazito ugani Thika.
Waruru huyo amecheza kwa jumla miaka 13 na alikuwa mfungaji bora wa ligi kuu soka Kenya mnamo mwaka 2011, na awali amechezea vilabu kadhaa ikiwemo Thika United, Ulinzi Stars, Sofapaka, KCB na Mathare United. Yeye ni fundi bomba kitaalamu na pia anapata sarafu ya ziada kupitia sanaa ya ujenzi. Na sasa tumalizie na mabingwa wa awali, mabingwa mara 13 wa ligi kuu soka Kenya, Tusker FC wana mvinyo. Je, kulikoni? Goalkeeper wa klabu hiyo ya Tusker FC Michael Wanjala ataondoka klabuni humo ifikapo mwishoni mwa wiki hii baada ya mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Kakamega Homeboyz ugani Nyayo. Mlinda lango huyo alijiunga nao Tusker FC mwaka 2019 kutoka klabu ya Bungoma Superstars, lakini kwamba pia AFC Leopards ipo mbioni kunasa huduma ama sahihi ya goalkeeper huyo Michael Wanjala sasa hivi akiwa klabuni Tusker FC, lakini kandarasi yake inakwenda kutamatika ifikapo mwishoni mwa msimu huu. Lakini pia beki ya klabu hiyo ya Tusker FC kutoka taifa la Tanzania, mzungumzie Carlos Protas Kirenge, na mshambulizi kutoka taifa la Uganda Deogratias Ojok, kila mmoja ataondoka klabuni humo Tusker baada ya fainali ya Jumamosi dhidi ya Kakamega Homeboyz. Maana kila mmoja kandarasi yake inatamatika ifikapo mwezi Agosti mwaka huu. Maana kila mmoja pia hana nia ya kuendelea kuichezea klabu ya Tusker FC. Nimekuwako Jason Sagini ndani ya kipindi cha kwanza cha tetesi za uhamisho nchini Kenya. Hii ni Walk with Sagini. Kama ilivyo ada, usahau kusubscribe, like, comment na pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kupata tetesi za uhamisho nchini Kenya. Kama ilivyo ada, michezo ni yetu na spoti ni sisi. Kwa heri.